Ni harakati za maisha ya kila siku ndani ya Geita TV.
Yale yote aliyowaasisi kamanda hapa mimi ninayabeba.
Sisi wastani leo tumeteseka mno, iliponyesha mvua kwa leo ndio tumeteseka mno.
Utakuta watu wamelala, lakini mtu amefungua ndani kachukua chakula.
Kona yangu ndani ya Geita TV.
Cha katikati hapa tulikuwa tunasumbuka sana, hata kulala ilikuwa ni shida kwa ajili ya wezi. Ukilala usiku, yani mawazo yote yako nje kwamba kuna nini kinachotokea nje hapo.
Mlikuwa mnafanyaje kujilinda?
Yaani kujilinda, tulikuwa tunamwomba tu Mwenyezi Mungu azidi kutulinda kwa usiku, lakini yale majanga yalikuwa yanatuathiri sana. Ukisikia mwenzio ameibiwa, yani unasononeka katika ndani.
Vitendo vya wizi vinafanyika kweli katika kijiji hiki au kata hii, kama wizi wa mifugo, mahindi kuibiwa ndani. Utakuta watu wamelala, lakini mtu amefungua ndani kachukua chakula. Vinatuasi kwa sababu tunaibiwa chakula.
Lipo wazi, wizi mdogo umekithiri, mifugo, mazao pia na kuku, yani tuseme kwamba asilimia kubwa umekithiri. Mkakati yetu tuna mikakati ya kujipanga ndani ya ulinzi shirikishi. Tumejaribu kudhibiti unywaji holela wa asubuhi bila ya kazi, tumeshadhibiti, na maana tumesharuhusu watu hizi pombe haramu watumie tu kwa utaratibu mzuri, hususan vidugugu. Ila hizi pombe haramu gongo tumeshadhibiti, pengine hizo kidogo watu wameshaitikia mwitikio huo, wanafanya kwanza kazi, baada ya kazi ya shughuli ndio wanaenda kwenye burudani.
Kwa jina naitwa Chiza Marius Joseph, ni mtendaji wa kijiji cha Magenge. Changamoto mwanzoni ilikuwepo, lakini hii ilitokana na udhaifu wa viongozi waliokuwepo, kwamba ule uongozi uliokuwepo tumeuvunja, tumeweka sungusungu imara kwa ajili ya kukomesha wizi mdogo mdogo ambao sio mzuri kiuhalisia. Mwizi hawezi kutoka nje. Mara nyingi mwizi wanakuwepo na wandani. Lakini hivi kwanza tunashukuru uongozi wa serikali kutuwekea polisi kata. Amejitahidi sana kuhamasisha watu. Kwa mimi pia ni mtendaji, lakini pia bado ni mlinzi wa amani. Kwa tumeweka sera watu wanaendana sisi kwa sisi. Tumekuwa mabalozi ya kutambua kwamba fulani ni mwizi na fulani ni mwizi. Kwa hiyo tunashukuru polisi kata ametuhamasisha na watu sasa wanajilinda wao kwa wao. Kwa ule wizi uliokuwepo zamani haupo kwa sasa hivi. Upo ni mdogo mdogo, lakini naona unaelekea kuisha kwa uongozi tunaoweka. Waache mila potofu kwamba tukae tu majumbani tusifanye kazi. Watakuwa amini kwamba hii serikali ya kazi tu, na tunaona mfano mzuri kwa rais wetu Magufuli. Kwa tunapoona step anaopiga lazima sisi tuige, tumpe moyo leo leo na kesho aweze kutusaidia.
Ni harakati za maisha ya kila siku ndani ya Geita TV.
Yale yote aliyowaasisi kamanda hapa mimi ninayabeba.
Sisi wastani leo tumeteseka mno, iliponyesha mvua kwa leo ndio tumeteseka mno.
Utakuta watu wamelala, lakini mtu amefungua ndani kachukua chakula.
Kona yangu ndani ya Geita TV.